Halmashauri ya Dodoma kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imepokea jumla ya chanjo 180,000 kwa ajili ya aina ya 31 kwa ajili ya kukinga kuku dhidi ya magonjwa. Chanjo hii itatumika sana sana, imelengwa kuwapatia kinga ya magonjwa ya ndui, mdondo pamoja na mafua kwa kuku wa asili. Na baada ya kuzipokea hizi chanjo, tumeamua kuwaita maafisa mifugo walio kwenye kata za halmashauri ya jiji ya Dodoma ili kwenda kuendesha zoezi la utoaji chanjo hii ili kuikinga mifugo aina ya ndege dhidi ya hayo magonjwa matatu niliyotaja mwanzo. Na zoezi la chanjo litakuwa endelevu kila baada ya miezi mitatu kuku wanatakiwa wawe wamechanjwa, watakuwa wanachanjwa aina hii ya chanjo. Na wahimiza wafugaji wajitokeze kwa wingi ili kuchanja ili kukinga mifugo yao.
Niko hapa nimewakilisha maafisa mifugo wenzangu wa kata kupokea chanjo ya mdondo kwa kuku wa kienyeji. Chanjo hii ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais, kwa hiyo siku ya leo tunaipokea ili twende vijijini kuwahudumia wafugaji wetu wa ndege. Jinsi ya kuwafikia wafugaji wa kuku wa asili, tutatumia wenye viti wa mitaa pamoja na mabalozi. Kwa siku hiyo, ina maana wenye viti wa mitaa watakusanya watu wao, tutawafundisha jinsi ya kutumia hii chanjo, kwa sababu zoezi hili ni gumu kumwendea mfugaji mmoja mmoja. Tutawafundisha jinsi ya kutoa haya matone kwenye jicho la kuku, alafu baadaye wenyewe watafanya zoezi hili kwa vikundi. Naomba wananchi wote wanaofuga wanyama wote aina ya ndege waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu chanjo hii ni bure. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameitoa chanjo hii kwa 100% ameweza kuilipia. Kwa hiyo wananchi wajitokeze kwa wingi kabisa ili kutokomeza ugonjwa huu wa ndege.